Kamili za mchana. Slogan yetu ni anything can happen, kwa maana ya chochote kinaweza kikatokea katika muda wa masaa mawili ambayo tunakuwa tuko hewani kuanzia saa 8 kamili za mchana mpaka saa 10 kamili za jioni. Hii ni Showtime New Chapter. Leo ni Alhamisi ya Oktoba 3 mwaka 2019. Mimi naitwa Denatus Kiluvia aka Bizo. Ladies and gentlemen, nawatambulisha kwako timu nzima ya Bongo Star Search. Piga makofi jamani. Piga makofi jamani. Mnafanya kazi nzuri sana. Niko na Madam Rita, niko na Lady Jaydee, niko na Prince Dully Sykes, niko na watu kibao humu ndani. And of course tutapiga story kwa sababu tuna dakika kama 8 10 hivi za kupiga story kuhusiana na Bongo Star Search, au sio? Si ndio?
Okay.
Fresh.
Yes, anything can happen.
Mambo mazuri kule.
Mambo fresh kabisa.
Ah, na Master J pia yupo pia, kumbe nilikuwa sijamuona.
Yeah, man.
Alikuwa bado hajaingia studio. Jamani, karibuni sana kwenye kipindi, kwenye show. Karibuni sana RFA. Sijui tuanze na nani? Tuanze na Dully kwanza.
Unaonaje tuanze na madam?
Ah, tuanze na madam. Ah, tuanze na Dully.
Eh.
Madam atazungumza.
Ladies first, ladies first.
Kwa heshima tuanze na madam, naomba tafadhali, sababu mimi naongea
Ah, Dully bana. Mimi nimekuchagua wewe mwanangu.
Alafu mimi tayari
sasa.
Alafu madam mwaka jana tumezungumza naye kwenye hapa
nimeshakwambia ladies first.
Unapoanza na mimi no sawa, lakini mwaka jana ulikuwa ni msimu wa 9, huu ni msimu mpya, alafu mimi ni mpya kwa hiyo no way, ukianza na mimi utakosea.
humu ndani. Sawa. Wa 10 eh. Na of course wewe ni mtu mpya, ndio maana nitaka kuanza na wewe ujue.
Anza na madam anitambulishe mimi ili mimi nije kuelezea basi machache yaliyokuwa.
Ah. Sawa. Madam karibu sana. Ah, leo nimeshambuliwa leo.
Ah, no, sio kushambuliwa.
Ah, basi mwana anajidai hapo kichwa hilo.
Hapana, hapana. I'm very okay.
Bwana.
Madam, karibu.
Madam karibu sana kwenye show.
Asante, asante.
Big up sana kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Big up sana kwa msimu wa 10. Maanake msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Wakati unaanza msimu wa kwanza wa BSS, huyu ambaye umesimama naye pembeni kama co-host wangu alikuwa yuko vidudu.
Yeah.
Imagine leo msimu wa 10 anakuhoji. Ni kitu kikubwa sana. Hongera sana na karibu sana kwenye kipindi.
Okay.
Mtazame tu, ana miaka 20 huyu.
I know.
Sasa miaka 20, msimu wa kwanza alikuwa darasa la ngapi?
Alafu Bizo ili alijatuleta ili kumbukwe.
Umeona? Ah, sawa. Basi sawa.
Alafu already umeshasema kwamba thank you. Umetisha sana.
Basi sawa.
Madam, karibu kwenye Showtime No Chapter.
Asante sana.
Nini cha tofauti kwenye msimu wa 10 wa BSS man?
Kwanza the fact kwamba ni msimu wa 10 ni kitu cha tofauti, ni kitu ambacho hakitokei kirahisi.
Sure. Sure. Kabisa.
Tuna
Sogea microphone vizuri tukusikie, sikupati vizuri.
nisogee, tulisogea
Sogea kidogo. Aha.
anampata sasa hivi.
Hapo safi.
Okay, so msimu wa 10 ni kitu kikubwa sana, ni brand kusimama kwa muda season 1, 2, 3, 4, 5.
Sio mchezo.
Sidhani kama kuna show nyingine ambayo ime last muda zinakuja zinaenda.
Sio mchezo.
It's not easy.
Kabisa.
So kwa sisi ni celebration kubwa sana. So basically kitu kipya, vipya vinakuwa vipo vingi kama mtu anafuatilia, anaangalia TV, anaangalia hasa kama sasa hivi tuko kwenye Star Times.
Okay. Okay. Kabisa.
Kwa hiyo siwezi kuongelea mapya yote ambayo yaliyopo, nitaongelea machache.
Sawa.
Mengine ni ya kuangalia wewe mwenyewe kwa sababu it's visual more like.
Okay. Kabisa.
Siwezi kuongelea kitu kikubwa kipya kinakuwaga, washiriki wanakuwaga ni wapya all the time.
Kabisa.
Hawajirudii. Kwa hiyo tunaona vituko vipya, vipaji vipya, yani havizoeleki.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni percent kubwa ya upya.
Kabisa. Okay.
This time tuna majaji wapya ambao ni wapya kabisa, hawajawahi kuwepo kwenye BSS, ambaye ni Lady Jaydee na Dully Sykes, ni wageni kwenye industry, kwenye Bongo Star Search, lakini wakongwe kwenye industry.
Kabisa. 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 Okay.
And then tuna host mpya ambaye pia naye hajawahi kuwepo kwenye BSS.
Kabisa.
Hayo ni mapya na of course kuelewa what they can do ni kuanza kuangalia.
Okay.
Unaona, so sidhani kama wao wenyewe wanaweza kuelezea mpaka utawaangalia, then you understand upya wanaokuja nao ni nini.
Okay. Sawa. Mbali na ukongwe kwenye muziki wa Lady Jaydee pamoja na Prince Dully Sykes na kazi kubwa ambayo wameifanya I mean, kuitengeneza Bongo Flava mpaka hivi ambavyo imefika leo, kigezo gani kingine ambacho mlikitumia kuona kwamba Lady Jaydee anafaa na labda na Dully anafaa kuwa among judges kwenye msimu wa 10 wa BSS?
When you know, you know. You understand? They know. Yani sidhani kama mtu akienda pale Lady Jaydee akamwambia hiki na hiki kimekosea au fanya hivi atambishia, unless hajui au kazaliwa jana.
Sure. Okay.
Kwa hiyo wanajua, wana experience, walikuwepo na bado wapo.
Okay. Okay.
That's one of the biggest. Kuna kuwepo afu kutokuwepo kabisa.
Kabisa.
Hawa wamekomaa na wapo. They've been there and they are still there and they will be there for a long time.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni inspiration kwa mtu ambaye anamwangalia mtu, anamjudge, anaona anataka kuwa kama yeye. Kwa hiyo research yetu ndogo Tulifanya ni kwamba ni wana inspire vijana wengi kwa sababu wamekaza kwenye game, wameendelea kuwepo every now and then wapo, kwa sababu hii ni game sio ngumu, sio rahisi kihivyo, mikiki mikiki ni mingi.
Wengi sana. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviangalia ambavyo kwa sababu industry muziki inahitaji uwe mjasiri na hawa ni majasiri, haiwezi kuipinga, ina mjadala 110%.
Okay. Kabisa.
So their presence makes these people believe kwamba kama wanaweza na tuko mbele yao hivi na sisi pia tunaweza. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tumeviangalia.
Sawa, BSS bana, kupitia Star Times au sio? Kupitia Star Times, Star Swahili kama kawaida, of course ni channel ambayo sasa hivi ina vitu vingi sana, ina tamthilia mpya, ina vitu vingi vingi vingi, vingi sana. Mimi nikijaribu kutazama sasa hivi Star Swahili najikuta natazama vitu vingi sana na siwezi kuondoka na BSS, nadhani vipindi vyote vitaruka pale. Baduli sasa, swali moja tu.
Yeah.
Timu ya BSS kukuona wewe unafaa kuwa among judges kwenye msimu wa 10 ina maana gani kwako wewe kwenye career yako ya muziki?
Kwa ina maana kubwa sana. Maana kubwa kwa kuwa kuna wanamuziki wengi, sio kama nasema wanamuziki wengi ambao wao hawafanyi vizuri kama mimi, hapana. Wao wanafanya vizuri pia, lakini pengine mimi na zaidi kwao, benchmark na BSS wameniona nalo. Kwa hiyo mimi nachukulia kama zawadi, kwa sababu mpaka kunichagua na kuwa judge imeniongezea kitu kwangu nafikiri.
Sure.
Yes.
Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Jaji mwingine Lady Jaydee labda pengine asogeze kiti nadhani. Jamani tumsaidie dada yetu asogee karibu na microphone kwa sababu kuna swali pia, nadhani hapo kizungumzo tasafi, hapo fresh, hapo poa sana. Mmeanzia Arusha, Mwanza ni jiji la pili nadhani, si ndio? Auditions zimeanzia Arusha, si ndio?
Yeah.
Jide, Arusha ilikuwaje? Ulionaje mwenyewe experience yako kama judge kwenye shindano kubwa kama hili?
Hapa Mwanza ndo kituo cha kwanza mimi kuwepo.
Okay. Arusha kumbe hukuwepo.
Bahati mbaya Arusha nilikuwa na uto, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria
Okay. Okay. Sawa. Unategemea kuona nini? Kitu gani hasa ambacho unakipenda kwenye auditions kama hizi? Nadhani umekuwa ukifuatilia BSS kama shabiki, kama mtazamaji, si ndio?
sana. Ndio.
Unategemea kuona nini? Unataka vijana wa Mwanza wenye ambao wanadhani wana vipaji vya kuimba waje na kitu gani hasa ambacho kitakuimpress wewe na utasema yes, unaweza nikampa kura yangu?
Kusema nategemea inakuwa ni vigumu kutegemea kitu ambacho hujakiona, lakini ninachoamini ni kwamba watu wengi watajitokeza pia kutokana na hali ya tofauti na kutaka kuona nini kitakuwa.
Okay. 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 Okay, sawa. Idris, sogelea microphone bana.
Hapana, yenyewe ndio.
Kwanza nimepita pita kwenye account ya Instagram ya BSS, nimegundua kwamba yani unawachekesha sana hawa, yani wanacheka, wanafurahi sana kuwa na wewe. Kama host mpya wa BSS, kumekuwa kuna host kadha wa kadha. Kumekuwa kuna hapo fresh.
Hapo. Hapo nimekaa sawa.
Kumekuwa kuna mahosti kadha wa kadha nyuma ambao tumewaona kwenye BSS na nadhani kuna kitu ambacho labda pengine hawakuwa nacho, una kitu cha ziada, una comedy hivi kidogo na issue kama hizo. Utafanya kitu gani cha tofauti kama host wa BSS wa msimu wa 10?
Sina cha ziada na tofauti. Kuna hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi kuweza kurekebisha hapo. Maana nikisema ziada huko naona kabisa wanasonya. Kwa hiyo tuanzie hapo. Mimi nina tofauti ambacho mimi ni mimi.
Okay.
Kuna kitu ambacho watu wamerealize kuhusu mimi ni kwamba I'm not fake, I'm real.
Okay.
Nachokiona nakisema mimi ninavyokisema.
Sure.
Ukiwa offended labda naweza nikakuomba samahani, lakini most of the time nakuwa nimeongea ukweli. Kwa hiyo ukiwa umechukia ukweli basi sidhani kama hata dini utakuwa unayo katika level hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama mimi huwa ni mkweli. Kwa hiyo tofauti yangu ni kwamba I love to be entertained na napenda kuentertain watu.
Okay. Sure.
Kwa hiyo siwezi kujivunga, hiyo ni moja kati ya vitu ambao sina kifua cha kuweza kuhifadhi mambo mengi.
Okay.
Kwa hiyo nikikiona nakitema kama kilivyo.
Okay.
Umeshaona? Kwa watu wengi inabidi pia wajue kabisa, yani wanapokuja kunikabili mimi pia wao wamejiandaa.
Okay.
BSS inahitaji watu angalau sasa hivi wawe na confidence kubwa sana, na confidence ikiwa inaanzia kwenye kuonana na mtu kama host kama Idris, ambayo inahitaji uwe na confidence kubwa sana kuweza kuhimili hicho ki challenge na kipengele kikubwa cha kuweza kumove.
Okay. Okay.
Mimi sisaweza kupetipeti, mtu ametoka pale sijui ameimba urojo urojo eti nitoke nje, wewe sio kitu bana, majaji leo walikuwa
Kuna wengine wanatoka pale wanalia hivi, tutawafanya nini wale?
wanalia, no, wale wanalia na wabembeleza. Inategemea kama ni wanaume, hebu acha ujinga kakae kule. Lakini kama ni wanawake labda ndio naweza nikawa hug kidogo kidogo kidogo.
Okay. Okay.
Lakini most of the time Mimi huwaga nasema dunia ni tambara bovu. Sasa wengi hawajajua hiyo tambara bovu liko wapi. Umeshaona? Tambara bovu ndo kama hili. Unakutana tambara bovu ni Madam, tambara bovu unakuta ni Dully, tambara bovu ni JD, tambara bovu ni Master J. Umeshaona? Ndio matambara yenyewe.
Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo unakuta hayo matambara yameshakuvika ule ubovu, kwa inabidi sasa urudi uweze ukalishone lile tambara.
Sawa. Okay.
Umeshaona? Sasa watu wanataka wao wapetiwe petiwe. Yaani unaandaa watu ambao wako very weak. Yaani unakuta watu yani kimeimba vibaya, alafu kinataka kiambiwe eti kaza njoo uje mwaka ujao.
Afu bado unaanza kusema bana.
No, usije. Kama hujui yani unabadilisha karia.
Sasa hizo waza madam ana huruma sana. Unajua wakati mwingine mtu anaambia jamani sasa basi kajitahidi fanya hivi, unajua hivyo.
Zamani msimu wa pili ndo alikuwa hivyo. Sasa hivi hata comment hakupi.
Okay. Okay, sawa.
Hii ndio inanikumbusha kipindi kile hata Harmonize alipojaribu kushiriki Madam alimwambia kwamba hajui kuimba, lakini saa hizi when you talk about Harmonize, ni msanii mkubwa na anaifanya vizuri.
Yeah, kabisa. Yeah. Okay. Okay.
Sasa angeambiwa anajua angekaza, angekuwa amekaza.
Asingekaza true kabisa kabisa ya. Hilo la msingi. Hilo la msingi.
Unatakiwa ukaze, yani kama umeambiwa hujui, haijamaanisha kwamba
I know.
Ilikuwa ni
Oh, ni Master J.
Alikuwa ni Master J. Alikuwa ni Master J.
Sorry madam. Now okay.
Alafu kwanza ngoja niwaambie kitu kimoja.
Alikuwa hajui.
Ngoja.
Anaimba vibaya.
Watu wengi wanavyofikiria, madam, wait a minute.
Fanya research mama. Uone anaimbaje. Then you will apologize.
Okay.
Let me say something. Unajua unapo hata mimi, hata JD leo hii tuko miaka 20, lakini hatukuanza tu moja kwa moja,
kwenye game waliingia kwenye game.
Yeah.
hatukuanza miaka 20 kwenye game.
Yeah, okay.
Hatukuanza tu moja kwa moja eti Lady Jaydee akawa Lady Jaydee.
Sure. Kabisa.
Dully Sykes eti nikaja kuwa Dully Sykes.
Kabisa.
Mimi baba yangu yeye,
Mwambie hawezi.
mimi baba
Sure.
yangu alikuwa musician, babu yangu alikuwa musician, babu yangu alikuwa musician babangu, lakini mimi ilinichukua muda sana mpaka kuelewa muziki ni nini.
Sure. Kabisa. Kabisa. Okay.
Kuna wakati nishamwambiaga hadi Lady Jaydee nahitaji kujua kuharmony tu.
Okay.
Nahitaji kujua kuharmony, nilikuwa namwambia nahitaji kujua kuharmony na hustle, yani naitafuta ile kitu ambayo wazee wangu wanafanya, lakini nilishindwa kuipata.
Okay.
Sasa watu wengi wa Tanzania, kwa sababu unajua sio kila mtu ana elimu ya muziki, eh?
Kabisa.
Ushaelewa, eh?
Kabisa.
Mtu mwingine anachukulia ile kama yule mtoto wamembeza, hawajambeza.
Okay.
Mimi Harmonize ni kijana wangu na nafanya naye kazi kila siku.
Sure. Okay.
Umeshaelewa, eh? Hawa ni watu wangu na nafanya nao kazi pia.
Sawa.
Kwa hiyo siwezi kumpendelea huyu au nikasema yule mtoto labda, hapana.
Okay.
Kipindi Harmonize mpaka anaingia BSS ni kama hawa vijana wengine wanaingia BSS sasa hivi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa usitegemee kipindi kile yule eti alikuwa tayari ana umaarufu na ana nguvu na anaweza akafanya kitu.
Awe hivyo alivyo. Anaweza kufanya hivyo kabisa.
Sio kweli.
Yeah, yeah.
Yeye mwenyewe kipindi kile hakuwa na uwezo huu ambao kwa nao sasa hivi.
Anajua kabisa. Kabisa.
Kila kitu, hata wewe unaweza kuwa mwanamuziki kama ukifanya mazoezi.
Sure.
Muziki kuna mishipa ipo, wewe utasoma, utaangalia hata Google.
Yeah.
Unaweza kufanya mazoezi baadaye ukaja kuwa mwanamuziki na ukaimba.
Kabisa, kabisa.
Kuna mishipa ikiachia tu.
Basi sawa. Hilo limepita hilo. Tumalize na Master J. Kama judge ambaye tuko naye tangu msimu wa kwanza. Master J, changamoto ndo kama hizo sasa sometimes.
Chomoa kabisa.
Changamoto ndo kama hizo sasa sometimes, kwamba labda pengine Master J unaonekana kama wakati mwingine unamwambia mtu hawezi, afu baadaye anakuja anatoboa, alafu unaonekana kama Master J alisemaga nini. Hiyo kwako wewe hiyo inakukata au haunaielewa?
Sasa brother, naomba nianze kwa kusema hivi.
Au kati.
Dully na my sister Jide hapa wana zaidi ya 20 years kwenye industry.
Ndio.
Hao wamenikuta.
Kabisa, kabisa. Sure.
Mimi na zaidi ya hata 30.
Kabisa.
Hivyo vitu haviwezi kunikata. Dully actually amejibu vizuri sana.
Sawa.
Mtu anapokuja kwenye BSS, sawa. Ni kama rough cut diamond, unasemaje kwa?
Rafka.
Diamond.
Yaani ni almasi ambayo bado haijasafishwa.
Nilikuwa
Umeelewa eh?
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo hiyo issue mimi nakaga kimya kwa sababu hao ambao wana comment kwenye social media si wanamuziki na waelewi muziki.
Okay.
Hawaelewi. Kwa hiyo na wachukulia hivyo hivyo kwamba hawaelewi. Umeelewa?
Okay.
Nikishafikiria hivyo mimi nakaaga tu kimya.
Kimya, sawa.
Yule alipotoka BSS kakaa Wasafi pale zaidi ya miaka 2.
Kabisa.
Mimi nilikuwa naenda Madale pamoja na madam, sawa, kwenye pati za Madale, yule ndo alikuwa anatuletea chai.
Sawa, sawa. Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
Lakini kwa sababu alikuwa yuko training.
Kabisa.
Kuna msanii atakuja kutoka anaitwa Zuchu. Leo nimewapa exclusive. Hamna mtu anamjua huyo.
Sawa. Kabisa.
Ni mtoto wa nani?
Khadija Kopa.
Ah, sawa.
Yuko Wasafi pale. Nyewe mlikuwa mnajua?
Yes. Namsikia.
Mwaka wa tatu sasa hivi bado anapigishwa tizi.
Sijawahi kumuona. Kabisa.
Kwa hiyo Harmonize alipotoka BSS, alipokuja mpaka akachukuliwa na Diamond, alikuwa na zaidi ya 2 years anafanyishwa nini?
Mazoezi.
Ndio hicho ambacho alikuwa anaongelea Dully, umeelewa?
Dule alikuwa anakizungumza. Sawa.
Kwa hiyo by the time anatoka over, it was over, ni zaidi, lakini sitaki, ilikuwa zaidi.
Yes.
Yes, muda mrefu sana kwa sababu amekaa kwa Mazuu almost miaka 3, katoka kwa Mazuu.
Lakini umeelewa? Lakini sasa sina uhakika, ndio maana nimejaribu kuishusha, umeelewa?
Yes.
Mazoezi ya vocal sio gym.
Sasa angekuja huyu ambaye Wasafi Records walikuwa wamemfanyia mazoezi kwenye BSS akapigwa chini, tukakataa.
Hapo mkakataa, then you can talk.
Sawa, umenielewa mpaka hapo eh?
Okay, sawa, safi, safi.
Lakini watu wanasema kwamba hey, angalieni sasa mlivyofeli. Sio tumefeli, yule alikuja hayuko tayari, kachukuliwa, kafanyishwa mazoezi.
Lakini pia tuna mifano mingi sana ya artist ambao walipita BSS na mkawapa comment nzuri na sasa hivi ni wasanii wakubwa. Mbona watu hawazungumzia hao?
Eti.
Madam, tumalizie hilo pia, tumalizie hilo.
Ah?
Wasanii tukisema tuna mention hapa ni zaidi ya 50 wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava, si ndio?
Wengi sana, wengi sana.
Mimi nawafahamu, mimi nimetazama BSS tangu msimu wa kwanza. Kuna msanii mwingine hakuingia hata top 10 lakini leo anafanya vizuri kwenye Bongo Flava vizuri sana, wengine mpaka anamiliki bands na nini, wanafanya vizuri sana akina Peter Msechu na wengine.
Yes.
Mwenyewe.
Nataka cha mwisho malizie chochote cha mwisho
Ah, ah. Oh, please. Mimi at the end of the day, let me tell you one thing. Eh? Success ya tuseme kama mnavyomwongelea Harmonize, mnamuassociate na Bongo Star Search, kwangu mimi it's a plus.
kabisa.
The bigger he becomes, my name goes with him.
Yep.
So publicity can be good or bad, it is all good.
Sure.
So hiyo nayo ni nzuri, sio mbaya.
Yep. Safi.
Na sisi tunafanya kazi, tunafanya ni vitu vikubwa vinaonekana. Basically we don't have to prove anything to anybody.
Sure.
Wapo wakina Kara, wapo watu wanafanya, kinaeleweka.
Wengi sana, wengi sana.
Kwa hiyo mimi niseme tu aha, ukizingatia kwamba hii show inakuwa sponsored na watu kama Star Times na watu kama Takes, wanaona kwamba whatever they're trying to put across itawafikia.
Wanaleta ngoma zao hapa tunazitambulisha.
Sisi ndio hivyo, it's a big brand, ina manufaa fulani katika jamii, inabadilisha maisha ya watu, inaweza kubadilisha, kama hivi tunapeleka ujumbe wa vijana wapime, wajitambue kupitia kwenye show yetu.
Kabisa.
Hiyo mnavyoongea vingine hivyo ni peanuts, my friend.
Kabisa.
It is what it is.
Kabisa.
So
Alafu saa nyingine msanii kufanikiwa ni kitu tofauti, ni juhudi zake.
Kabisa, ni vitu vingine, yeah, kabisa.
Kuna vitu tofauti, mtu anaweza kawa ni kawaida lakini akaweka juhudi zake.
Kuna vitu vingi sana. Hebu tumsogezee dada Jide microphone jamani.
Yaani kuna tofauti ya mtu kujua kuimba na kufanikiwa kimuziki.
Anazungumza vitu vya msingi sana. Na kufanikiwa kimuziki kabisa.
Kwa hivyo mtu mwingine anaweza kuweka juhudi akamzidi hata yule ambaye anaimba vizuri kuliko yeye.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo hapo inabidi kutofautisha hivyo vitu.
Sure. Yep. Kuna vitu vingi sana kwenye kufanikiwa kimuziki. Audition ya Mwanza ni leo, I mean ni kesho Ijumaa pamoja na Jumamosi pale Rock City Mall. Kuanzia saa ngapi?
yeah. Kuanzia asubuhi sana wangewahi wanafanya registrations.
Asubuhi sana. Ufike pale wapate namba, wapange foleni, kila kitu kifanyike, si ndio? Basi sawa.
Wafike.
Cha mwisho tumalize na Star Times. Star Times mmeibeba BSS, nadhani itaruka kupitia Star Swahili pale.
Yes,
Nadhani ni msimu wa pili mfululizo sasa.
yes, hii ni ndoa baina ya Bongo na Star Times.
Okay. Benchmark pamoja na Star Times.
Yeah. Kwa hiyo naomba niwaambie watu kwamba wanachotakiwa kukifanya, mengi yameongelewa tayari.
Okay.
Wanachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kulipia vifurushi vyao, kwa sababu Star Times ni kingamuzi cha wananchi.
Kabisa.
Kwa hiyo tu cha wananchi. Kwa hiyo tu cha wananchi.